Kupata matukio mengine mengi zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Makamu wa kwanza wa rais huko Zanzibar. Pia msikilizaji, nilizungumza na mwanawe Maalim Seif ambaye ni mwanawe wa pili anayeishi hapa Ujerumani, Suleiman Seif, kuhusu alivyozipata taarifa za msiba baba yake, na hivi ndivyo mazungumzo yetu yalivyokuwa. Nianze kutoa pole kwa msiba.
Tushapoa na hili la kila mmoja, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun. Poleni sana. Sijui umezipokea taarifa za msiba ukiwa wapi, pengine saa ngapi?
Kwa kweli nimepokea taarifa za msiba, niko nyumbani na asubuhi, na hivyo nilizipokea muda huo wa asubuhi.
Mzee alikuwa hospitali katika kipindi hiki chote, na tukifahamishwa kwamba alikuwa amepata maambukizi ya haya maradhi yanayoutesa ulimwengu ya virusi vya korona. Taarifa hizi wewe kwa umbali gani ulikuwa unazifuatilia kujua hali yake mpaka umauti ulipomfika?
Kwa kweli kama mzazi, ilikuwa kila siku na kila muda ilikuwa tunafuatilia juu ya mwendeleo wake wa afya.
Na bila shaka we ukifahamu pia kwamba ana maambukizi haya ya virusi vya korona, ulithibitishiwa kwamba ameambukizwa virusi hivi vya korona?
Ya, kwa mujibu wa vipimo vya madaktari walisema ni virusi ambavyo tulivyovizoea itakuwa ni virusi vya korona, ila japo kwamba serikali haikutaka kuweka wazi swala hili, lakini nahisi hata mwenyewe ingepata afadhali au jambo engelizungumza kwa urefu kabisa na asingeweza kulificha swala juu hili, kwa sababu Tanzania sasa hivi ni red line kwa maradhi ya korona, ile serikali wamenyamaza kimya.
Unategemea pengine kwenda kuzika au kutokana na matatizo haya yaliyopo ya kisafari, vipi mipango yako?
Kwa matatizo yaliyopo ya kisafari na maradhi, kwa kweli itakuwa ni ngumu, lakini sisi tuko hapa, lakini na viwiliwili vyetu viko hapa, lakini akili zetu zote ziko kule. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu kwenda kwa kutokana na maradhi ambayo tulionayo kwa sasa.
Bila shaka ni mtihani mkubwa, lakini sasa vipi na kitu chochote cha mwisho uliwahi kuzungumza na Maalim babako?
Mtihani mkubwa. Kwa kweli toka alipokuwa kilazwa ilikuwa tuna chati sana, kwa sababu ilikuwa ni ngumu kuzungumza, lakini ilikuwa nikimtumia message akinijibu na mwendelezo wa afya yake, na tulikuwa na matumaini, ila Mungu ndo anajua kila kitu. Kwa hivyo sisi binadamu huwa tunaweka tu matumaini, inshallah kesho atapata ujambo, lakini Mungu ana yake kwa kweli.
Na mara ya mwisho kuzungumza naye ilikuwa lini?
Mara mwisho ilikuwa ni kabla kama baada ya siku 2 kwenda Dar es Salaam Muhimbili. Baada ya hapo ilikuwa hali yake si nzuri.
Ni mwanawe Maalim Seif wa pili, Suleiman Seif, kama alivyozungumza na mwenzangu Saumu Mwasimba.
Makamu wa kwanza wa rais huko Zanzibar. Pia msikilizaji, nilizungumza